Wa maji. Kilimo, sio waziri wa kilimo. Waziri wa maji, swali namba 97.
Aweso.
Eh?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Theonest, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na utekelezaji wa miradi 6 ya maji katika wilaya ya Kyerwa ambao ni Runyinya, Chanya, Kikuru, Kimuli, Wanyango, Chakalisa, Kaisho, Isingiro, Nyamiaga na Yakatela na Mabira. Hadi kufikia mwezi Januari 2025, serikali imekamilisha utekelezaji wa miradi miwili ya Nyamiaga na Yakatela na Mabira ambayo inahudumia wananchi 26,218 waishio kwenye kata za Bugomora na Mabira. Ujenzi wa miradi iliyobaki upo katika hatua za mwisho za utekelezaji na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Juni 2025.
Mheshimiwa Anatropia.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwa upekee sana nakuomba uniruhusu niseme haya. Serikali hapa bungeni, serikali imekuwa ikieleza mwaka jana wote uliopita kwamba inaenda kukamilisha mradi wa maji wa Kimuli Rwanyango mwaka mzima mwaka jana yamekuwa akiongelea haya, lakini huo mradi haujakamilika na hujafanya chochote. Lakini sio hiyo tu, kuna miradi serikali hapa inataja kwamba imekamilika, lakini hiyo miradi haitoi maji. Mheshimiwa, ninayaongea haya kwa sababu Kyerwa ni moja ya wilaya ambayo ina changamoto kubwa ya maji. Licha kukaa kwenye mabonde, kuwa na mito ya kutosha, lakini Kyerwa haina maji. Kwa hiyo nayaongea haya kwa masikitiko. Swali la kwanza, ni lini hiyo miradi ya maji itakamilika ambayo mmekuwa ikiitaja miaka yote ili iweze kupunguza adha ya wananchi iliyopo? Swali la pili, kukamilika kwa hiyo maji, hiyo miradi itapelekea kuanza miradi mingine ili kata kama za Rwabwere, Songambele, Bugara, Businde ambazo nimekuwa nikikutumia picha wakinywa maji machafu, wakishia maji na ng'ombe, ni lini hizo kata zitaenda kupatiwa maji? Ninaongea kwa uchungu sana kwa sababu wananchi wa Kyerwa wanalalamika sana.
Asante. Kaa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwanza eneo la Kyerwa nimepata wasaa na mimi kuweza kufika, lakini kazi kubwa imefanyika na tuna miradi mingi ambayo inaendelea. Nikuombe Mheshimiwa mbunge, ukiangalia taarifa miradi mingi ipo kwenye 80%. Ukipata wasaa naomba leo tukutane, lakini kuna kazi ambayo ino kubwa ambayo inafanyika na mimi nilipata wasaa kwenda kuzindua baadhi ya miradi. Nataka niwahakikishie wana Kyerwa, moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania waishio mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Nataka niwahakikishie wana Kyerwa jukumu hilo tunaliweza katika kuhakikisha miradi iliyobaki tunaikamilisha na wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jonas.
Asante.